Waziri Ummy ametoa maelekezo hayo alipotembelea kiwanda cha Plans International Limited kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Amesema ongezeko la matumizi ya kuni viwandani kumeongeza kasi ya ukataji miti ovyo na misitu na hivyo kupelekea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo kwa upande wa viwanda, kwanza nimefurahi kutembelea kiwanda hiki cha Prance International ambacho kinajihusisha na kuzalisha sabuni na misumari. Mambo makubwa mawili ambayo kwa kweli nataka kuwapongeza kiwanda hiki. La kwanza ni kutumia nishati mbadala, makaa ya mawe badala ya kuni kwa ajili ya kupata nishati ya kufanya shughuli zao za viwanda. Kwenye hili ninawapongeza sana na ninaendelea kuvitaka viwanda vyote nchini kupunguza matumizi ya kuni. Tunapoongeza matumizi ya kuni, maana yake tunakata miti na misitu yetu, na hivyo kupelekea masuala haya ya badiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira, lakini pia ardhi kutoweza kufanyika kwa shughuli za kilimo na ufugaji.
Aidha, Waziri Ummy ameelezea msimamo wake wa kutovifungia viwanda kwa makosa ya uharibifu wa mazingira na kwamba hiyo sio dhamira ya serikali ya awamu ya tano.
Kwa sisi tutajitahidi kadri inavyowezekana kuvilea viwanda ili kuzingatia matakwa ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Atakaye umeshamwambia bwana rekebisha moja mbili tatu hafanyi, obvious atakupeleka kwenye kufunga, lakini si dhamira ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na si dhamira ya Rais Magufuli na Mama Samia kufungia viwanda. Tunavihitaji viwanda kama nilivyosema, vinatoa ajira, vinalipa kodi. Kazi yetu tutavisaidia na kuvilea viweze kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira.
Kwa upande wake, afisa mwajiri wa kiwanda cha Plans International Limited, Noel Mwakajole, akaelezea kilio chao kwa serikali kupunguza kodi katika makaa ya mawe ambayo ni maelekezo ya serikali kwa viwanda kuanza kutumia nishati mbadala.
Kama sisi wawekezaji ni wasikivu kwa serikali yetu, tungeiomba na kuisihi serikali hii nishati mbadala tunayoitumia hapa kiwandani, serikali ingefanya utaratibu wa kuweza kupunguza kodi, kupunguza gharama za uendeshaji, ili mwekezaji anapokuja nchini aweze kumudu hizo gharama za nishati mbadala.
Waziri Ummy yupo mkoani Pwani ambapo pia ametembelea dampo la Misugusugu na kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Mji Jennifer Omolo kuhakikisha anajenga dampo ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na halmashauri hiyo kukosa dampo. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.